Lakini tunapozungumzia utu na heshima ya binadamu, human dignity, chimbuko lake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Chimbuko lake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, sababu Mwenyezi Mungu ndo aliyeumba mwanadamu, na katika baadhi ya vitabu vinasema alimuumba mwanadamu, alisema tumuumbe mwanadamu na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa msingi huo, kama anavyosema Mtakatifu Thomas wa Aquino, St. Thomas of Aquinas, na wengine watashangaa kwa nini namtaja. Kwa wale wanafunzi wa sheria ambao mmesoma jurisprudence mtakumbuka tunamtumia sana Mtakatifu Thomas wa Aquinas tunapoweka yeye, kwa sababu ndiye aliyeweka tofauti ya aina mbili kuu za sheria, yani lex divina, sheria za Mungu, na lex humanae, sheria za binadamu. Na akasema sheria za lex divina, yani sheria za Mungu, hizo hazina kasoro, hazina wa na zimekamilika. Lakini lex humanae, sheria za binadamu, zinao upungufu, na upungufu huo hauna budi wakati mwingine kujazilizwa na sheria zile za kimungu. Na ndio maana yeye Mtakatifu Thomas wa Aquino anasema human dignity is not a moral achievement but a fundamental ontological reality making humans unique and valuable. Na unapozungumzia ontology, kuna tofauti kati ya ontology na epistemology. Ontology maana yake ni uumbaji, asili ya binadamu. Na daima binadamu tumehangaika sana, tumeumbwaje, tumetokeaje, kwa nini tuko hivi? Hiyo ni ontology. Na epistemology maana yake unaanza kuzungumzia maarifa. Kwa hiyo yeye anasema kabisa it's not a moral achievement but a fundamental ontological reality making humans unique and valuable, kwamba binadamu ni tofauti na viumbe wote, lakini sisi pia ni wa thamani kubwa sana.